Mungu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Kile unachoomba lazima kitapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya.
Anastahili, anastahili Bwana, anastahili, anastahili Bwana, anastahili kuinuliwa juu, anastahili Bwana, anastahili, anastahili, anastahili Bwana, anastahili, anastahili makofi, anastahili Bwana, anastahili, anastahili Bwana, anastahili kuinuliwa juu, anastahili Bwana, anastahili, anastahili Bwana, anastahili,
Hebu tumtukuze Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Yesu mtenda miujiza, shuka katikati yetu Bwana, katika jina
Wewe ni Bwana, tunakutukuza Jehova. Wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu uliyetuokoa, wewe ni Mungu uliyetuponya.
tembea, tembea, tukuone, tembea. Yesu tembea,
Katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza asubuhi ya leo. Umetuponya, umetulinda, umeonekana kwenye familia zetu, umeonekana kwa watoto wetu Bwana. Tumeona mkono wako hata sasa. Wewe ni Ebeneza, umetutetea Bwana, umetulinda Jehova, umetuepusha na magonjwa, umetuepusha na korona. Wewe ni Jehova unaishi. Asante Jehova, umelinda mipaka yetu, umelinda nchi yetu. Wewe ni Mungu wa kuinuliwa. Tunakubariki Bwana, tunalinua jina lako. Unastahili Jehova, hakuna aliye zaidi yako. Wewe ni Mungu wa kuheshimiwa, wewe ni Mungu wa kutukuzwa. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Baba wa mababa, hakuna aliye zaidi yako. Pokea sifa, pokea utukufu, unastahili Bwana. Tunainua jina lako leo katika jina la Yesu. Tunakubariki Bwana, hakuna aliye zaidi yako. Utukufu ni wako, heshima ni zako. Tunakuinua Jehova, umetuponya, umetulinda, umetubariki, umetuokoa, umetuponya Bwana, umetuepusha na ajali. Tunakubariki Jehova katika jina la Yesu. Hakuna aliye zaidi yako, hakuna aliye zaidi yako. Wewe watosha, wewe watosha. Tunakuinua Bwana katika jina la Yesu. Rakoshekete. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, endelea kumwadhimisha Bwana. Inua tu mikono yako juu kabisa. Tazama Mungu alikokutoa. Wangapi kwenye familia yako hawajaokoka, lakini wewe umempokea Bwana? Ni kwa neema tu. Inua mikono yako juu kabisa. Wangapi leo hawawezi kula, wako hospitalini, lakini wewe ni mzima. Haramashakata, tuna kila sababu ya kumwinua Bwana. Wangapi hawana watoto, wana watoto. Wangapi hawana nyumba, wana nyumba. Wangapi hawana kazi, una kazi. Wangapi leo wako hospitalini hawawezi, wewe unaweza. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, anza kupaza sauti yako, mwambie Bwana asante, hata sasa umenipigania. Sijaona mtu akifungua kinywa, sijaona mtu akifungua kinywa. Mwinue Bwana, mwinue Bwana, mwinue Bwana. Ameponya watoto wako, ameponya nyumba yako, amekuponya na magonjwa. Uliingia Hata sasa Mungu anatuokoa. Hata sasa yupo akusaidie. Hata kama unaumwa, mkono wa Bwana uko hapo ulipo. Hata kama hauwezi, mkono wa Bwana uko hapo ulipo. Yuko Mungu akusaidie. Raposhekete rapashakata. Biblia inasema yako matumaini, hata kama mti umekatwa utachipuka tena. Naona afya yako inachipuka, naona afya yako inachipuka. Umelia miaka mingi, unachipuka tena, afya yako inarudi tena, biashara yako inarudi tena, uchumi wako unarudi tena. Inua mikono yako juu. Yule Yesu mtenda miujiza, hata sasa anatenda, hata sasa anatenda, hata sasa anatenda. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila kilichoinuka kinyume na maisha yangu leo ninakiangusha, leo ninakiangusha. Roho za magonjwa leo ninaziangusha katika jina la Yesu. Roho za hasara zianguke, zianguke, zianguke. Piga magonjwa, piga magonjwa, yapige, yapige, piga roho za hasara, piga roho za magonjwa. Sijaona watu wakiomba, sijaona watu wakiomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Iko roho imekamata maisha yako, inakuachia, inakuachia, inakuachia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yule Yesu yupo, yupo anatenda kazi. Omba, omba kwa bidii kwa jina la Yesu. Kila pando lisilo pando la Mungu linang'oka, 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 linang'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanakuachia kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Hilo pando linaachia maisha yako, linaachia maisha yako, linaachia maisha yako. Sema fire! Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sema kwisha. Hiyo mikono yako juu, sema kila pando lililo kinyume na maisha yangu ninalisota chini ya miguu yangu. Sema ninalikanyaga chini ya miguu yangu. Hebu kanyaga, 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 sijakuona. Kanyaga roho za magonjwa, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Seta chini ya miguu yako hayo magonjwa, yakanyage, yakanyage, huo uchawi, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema fire. Pigia Yesu makofi. Imba kama hujawahi kuimba tena. Mwambie jirani yako, imba kama hujawahi kuimba tena.
Imba kama hujawahi kuimba tena.
Cheza kama hujawahi kucheza tena.
Cheza kama hujawahi kucheza.
Mwambie yule Yesu mtenda miujiza yuko hapa.
Yule Yesu mtenda miujiza.
Wangapi wako tayari kumsifia Bwana?
Yes.
Wangapi wako tayari kuimba mbele za Bwana? Karibu praise team.
Salimia jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Chukua kitabu chako cha tenzi namba 11. Namba 10. Usinipite Mwokozi. Mwambie Yesu asikupite kwenye ibada ya siku ya leo. Akishuka kutembelea wengine, mwambie na wewe akuguse. Haleluya.
Ishara ya uponyaji, maji yametibuka.
Ni kichwa kinauma bila kukoma. Mungu yuko katikati yetu. Daktari Jesus yuko katikati yetu. Yeye anaponya bure bure, bila hela, yeye anaponya. Mungu akukumbuke leo. Mungu leo akuinue kwa jina la Yesu. Mungu leo akukumbuke kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Naachilia uzima.
Inua mikono yako juu.
Naachilia uponyaji.
Kwa jina la Yesu Kristo. Unapokea uzima sasa hivi. Inua mikono yako juu.
Yesu
Yesu.
Hiyo
Kwa jina
mikono yako.
Kwa jina la Yesu.
Naamuru kwa jina la Yesu.
Achia watu hawa.
Achia watu hawa.
Achia, achia, achia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pepo ya magonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Kila nguvu.
Ukawe mzima.
Watu hao.
Katika jina la Yesu. Ugonjwa wa kutupiwa.
Kila bakteria.
Toka kwa jina la Yesu.
Bakteria.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwenye mwili.
Kila pamba za magonjwa.
Kwa jina
Minyororo ya magonjwa ya kifamilia.
Na kwa Jina la Yesu.
Fire. Fire.
Kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia. Kwa jina la Yesu. Fire. Achia, achia.
Achia.
Unakatika. Kwa jina la Yesu.
Achia. Kwa jina la Yesu.
Toka. Kwa jina la Yesu Kristo. Unafungwa sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kila kilichojificha. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Pepo ya kisukari. Toka, achia. Pepo kansa. Toka, achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ugonjwa
Yako juu, inua mikono yako juu. Yohana 10:10, Yesu anasema mwivi haji ila achinje na kuharibu. Lakini Yesu anasema
Njema ikushukia kwenye utosi, iingie kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye kiuno, kwenye miguu, hadi kwenye unyayo kwa jina la Yesu. Nenda kumtumikie Bwana, kwa maana amekuponya kwa jina la Yesu. Amen. Rudi kwenye kiti, rudi kwenye kiti.
Askofu, baada ya maombi, huyu anasema amesikia mguu mwepesi na kesho anakwenda kutolewa nyuzi. Kwa hiyo anataka kumshukuru Mungu, kuna kitu kimemtokea. Amesema mwekee mkono, kesho anakwenda kutolewa nyuzi na anaamini kwamba atatembea bila haya magogo. Lo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia uzima katika
Baba yetu, tunaachilia upako wa uponyaji katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya mchana wa leo.
Jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya uponyaji katika jina la Yesu. Tunaachilia uponyaji Yesu.
Tunaachilia uponyaji sasa sasa madhabahuni kwa jina la Yesu.
Tunaachilia uponyaji sasa Yesu.
Kila uonevu, kila roho za uharibifu kwa jina la Yesu, tunaziondoa kwa jina la Yesu.
Watu waone matendo ya Mungu, watu waone matendo ya Mungu, watu wakusifu wewe katika jina la Yesu.
Ijulikane uko Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu na Yakobo.
Ninaomba uponyaji kwake, ninaomba uzima sahihi, ninaomba ukamponye.
Na dada Kapena kesho hospitali akawa mzima kwa jina la Yesu, na aje asimulie matendo makuu.
Asante.
Amen.
Haleluya.
Amen. Asante. Msaidie mshushe. Atembee hapa, tembea polepole.
Amen. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. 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 Yesu ni Bwana.
Asante Yesu kwa uponyaji.
Yesu ni mponyaji. Yesu ni Mungu.
Amen.
Yesu ni mponyaji.
Haleluya. Damu yako tena.
Yesu ni mweza. Yesu ni mweza. Yesu ni mweza.
Mtaji, lakini kuhangaika hangaika ukafa.
Yesu ni Mungu.
Ukala mtaji au umekufa mtaji hauendelei. Yaani kila unachoshika ni kupoteza. Yaani mikono yako kama vile ina utelezi, inadondoshaga hela tu. Mwenye kupoteza. Wewe kila unachoshika kifanikiwi. Unafanya kazi tangu asubuhi, unalala na viatu, lakini hakuna mafanikio.
Yes.
Biashara zako zinakufa, mambo yako yani ni ovyo ovyo.
Mungu anatembea.
Yes.
Leo tunaondoa mikosi, leo tunaondoa balaa katika jina la Yesu.
Shukia kwa jina la Yesu. Kila katika jina la Yesu.
Leo
Leo tunatoa
Kilichokaa kwenye mikono yako leo tunakwenda kuachia.
kila mikosi katika jina la Yesu.
Roho ya kupoteza inakwenda kuachia
katika jina la Yesu. Kuna unachofanya kitafanikiwa. Umekuwa ni kichekesho mtaani.
Roho ya kutokuwa na mafanikio leo tunaiondoa katika jina la Yesu.
Kila mkosi kama umekupaka kimavi, leo kinaondolewa kwa jina la
Kila mikosi ndio
katika jina la Yesu.
Yesu. Kama umekunuizia manuizi, njoo mbele. Wewe umeipoteza, watu wanakucheka. Kila unachoshika kifanikiwe, biashara zinakufa, kila kazi unayofanya.
rebakasika, tunaondoa kila mikosi,
Leo ni siku yako, tunakuchoma ndani ya damu ya Yesu leo, katika jina la Yesu tunakutakasa na damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes.
Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Unafunguliwa leo
Aliyekuficha, aliyekuchimbia chini, aliyechimbia jina lako chini lisisikike wala lisiinuke, leo tunaenda kukufukua, utaonekana tena kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Yes.
Wacha nianze na damu ya Yesu.
Hiyo nguvu hiyo inashuka juu yako. Hiyo jina la Yesu.
Nashuka nguvu ya damu ya Yesu.
Hiyo ni nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Yesu. Nguvu ya Yesu.
Inavunja magereza, inavunja magereza yote kwa jina la Yesu.
Nguvu kukomboa. Inavunja inavunja zilizoko kwenye mikono.
Hiyo ni nguvu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vinakuachia, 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 vinakuachia
Unawekwa huru,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
unafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, unawekwa huru,
Kila kifungo,
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Rwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.